Na katika historia za mababu zetu hakukuwa na mapitio ya maji hapa.
Hapana, ilikuwepo, lakini ilikuwa inaonyesha ni kwamba hata huku unaona mawe yale ya mtoni, lakini wakati mimi leo na 60 nimebakiza kidogo, sijawahi kuona.
Ilikuwepo. Historia ilikuwepo.
Hata nimewauliza wale wakubwa zangu, hamna naye nithibitishia kwamba kulikuwa na kitu cha namna, kwa sababu hii ni tofauti, inang'oa magogo makubwa, mawe, yani yenyewe haichagui, alafu inasokota, inavunja vunja.
Ni gharika.
Sasa sijui inatumia nguvu gani hata eleweke. Alafu inakuja kwa mfumo wa tope, tope zito, alafu inaonyesha kama kuna moto.
Maajabu.
Ule moto sijui ni yale mawe yanayogongana, kwa sababu moshi unatoka.
Sijui kama kuna volkano ilikuwa imelala tuli.
Hamna volkano. Volkano ilitokea mwaka wa 1970 ndio ilitokea volkano. Alafu ya 1970. Lakini baadaye 2013 kukatokea kama ka volkano kidogo, lakini kakatulia na kuendelea.
Panahitaji research hapa.
Yeah. Ila kwamba mlima una volkano, sio kwamba volkano yake ni kabambe.
Ipo hai.
Ya, ipo hai.
Hapa panahitaji kujifunza.
Ila hiki kilichotokea ni mserereko wa landslide, yani ya matope yani.
Landslide.
Basi ndio hicho. Sio volkano wala sio nani. Hiyo mioto alikuwa naona ni ile mawe yanapogongana zinatoa cheche kidogo na nini na nini, kwa watu walikuwa rahisi.
Mm.
Alafu kwa kuwa wao ndio waathirika, kwanza yeye mwenyewe jasho linamtoka, alafu anaona kama kuna joto, kumbe uji una moto, kumbe sio.
Mm.
Ni mserereko ule na ile hali ya watu, kila mtu anakimbia anajaribu kujiokoa.
Mm.
Kwa uji kuwa moto ni wa moto ndio.
Tokea.
Kwa sababu gani? Sisi ndio wa kwanza kufika hapa na kuwaokoa watu wengine wazima, wengine tayari wamesha fariki, wengine wamevunjika vunjika.
Mm. Mm.
Uji kweli ni wa moto. Mara ya kwanza ile nani ya kwanza ni ya moto, ila baadaye si maji yanaendelea, yana nguvu. Maji yalikuwa yanaendelea. Wakati ilivyoanza ile hali ya maji sasa, ndio kidogo kukawa na unafuu sasa na kuwatafuta watu na nini.
Na mvua ilikuwa inaendelea,
Watu wa hapa walipelekwa mpaka mjini Katesh. Watu waliwewa na mafuriko haya mpaka mjini Katesh. Haya, hizi nyumba zilizookoka unazoziona, kilichosaidia ni magogo. Kwa mfano ikishatupa magogo upande mmoja, sasa inarudi.
maji yanaelekea.
Inakosa nguvu kama pale, si unaona ikatupa magogo upande ule, ile nyumba ikapona. Ikarudi huko. Hata hapa juu ilipona kwa sababu ya magogo yalitupa mengi sana upande ule. Hiyo nyumba ikapona. Ndivyo ilivyo. Lakini ikishakuta hata iwe namna gani, hapa kulikuwa na nyumba kubwa zilizojengwa safi za kisasa, umeme kila kitu, hamna. Tena inachukua haibakizi hata kipande. Hata sakafu ni shida kuona. Yaani ni kitu cha ajabu, sio kitu cha kawaida.
Haya ni miujiza ya Mwenyezi Mungu.
Hata ukiangalia kwa macho ya kawaida hutataka kuona.
Mm.
Na hamna mila yoyote ambayo
Hapana,
Sasa mila kweli inahusiana na nani za watu na nani za watu, hiyo ni kitu kimetokea. Kwanza siku hizi kuna wenye mila kweli? Wenye mmewasikia watu wenye mila siku hizi, bwana mimi sisikii.
wanaweza kusababisha maafa kama haya huku hamna,
Hakuna. Haswa huku hakuna watu wenye mila kwa sababu makabila yamechanganyikana. Labda zamani utasikia Mbarbaika na mila yake, Mwira na mila yake. Siku hizi tumechanganyikana. Hiyo habari ya mila wameshaacha. Haipo kabisa.
na kama ipo iko kwa mtu mmoja mmoja kufanya ibada yake, sio ya jamii. Hatuna maadhimisho ya jamii kwamba kuna hiki ili mambo yaende hivi, hiyo haipo.
Unajua mambo ya mila, tunaweza kusema kwamba sawa, huu mlima kuna watu wanaabudu kama Wabarbaig, wana imani zao za kuabudu. Kwa hiyo ni hao watu tu wanakwenda wanaabudu, lakini haihusiani na lililotokea. Wao wanafanya kuabudu kwamba
Mm.
Yaani
huu unaitwa mlima Hanang. Ya, ndio Hanang.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inatufikirisha.
Ndio.
Ukisikiliza alichosema mama, ukisikiliza alichosema mwenyekiti, ukisikiliza ulichosema wewe, sisi hapa tulipo sasa hivi hatuna majibu wala majawabu, lakini kunatakiwa pafanyike utafiti.
Mm.
Utafiti sawa.
Hapa lazima pafanyike utafiti
Utafiti ni kweli.
Hata
ili siku nyingine tusije tukapoteza watu wengine. Maana si imefagia hapa, ina maana ikija tena si inaendelea kufagia. Pafanyike utafiti, wanasayansi watuambie ni nini ili paweze kufanyika kazi ya kuzuia hayo maporomoko.
Lakini tukubaliane mkuu, pamoja na hayo ni kwamba miamba imechoka.
Baba. Hiyo.
Ilivyochoka, mi nafikiri ni slide landslide, kwa maana imechoka ikafumua. Ilivyofumua tope likatoka, maana ile kitu ilikuwa tope liko mbele, maji yako nyuma. Kwa hiyo inaelekea kwamba ilivyofumua na ilikuwa na pressure kubwa, ndio iliyopelekea hii kitu.
Poleni sana.
Asante.
Poleni sana.
Na
Yetu Basi kile kidogo ambacho tumekuja nacho tutaenda kukabidhi, lakini kwa hali tuliyoiona, tumepita hata kwenye maduka kule tumeona, na sisi tutakuwa sehemu ya Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu wanapata msaada wa karibu. Lakini kubwa, wenzetu waliotangulia mbele za haki, tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu awapumzishe mahala pema peponi, na wale ambao bado wanaugua Mwenyezi Mungu aweze kuwapa uponyaji wa haraka.
Amina.
Poleni sana.
Asante sana.
Sisi ndugu zenu wa mkoa wa Iringa tumeguswa na haya kama nilivyosema mwanzo, na tunaendelea kutoa hizi pole za dhati kabisa. Lakini leo tunaomba tukabidhi msaada wenye jumla ya thamani milioni 42,944,000. Tumekuja na magari matano, manne yameshawasili, moja linafika. Lakini humo ndani ya magari, hiyo orodha nitaiacha kwenu kwa ajili ya uhakiki.